Ananiambia ya kwangu siwezi.
Jamani, leo tunawaletea kitanda kingine hichi hapa, ambapo hii hapa ni sample tofauti na ile ambayo tuliituma kipindi kile, lakini leo sasa tumetengeneza sample nyingine, lakini ikiwa nina imedesigniwa kama ile ile ya zamani, lakini leo ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hapa, nikiwa na fundi wangu mtaalamu wangu hapa, anaweza akatuambia hicho kitanda cha hapo kinachoonekana ni ngapi kwa ngapi, labda tufahamu.
Hiki hapa kinaanza na futi 3. Kinaanza na futi 3.
Ongeza sauti, wengine hawakusikii huku.
Okay, hiki hapa kinaanza na futi 3.
Sawa.
Kwa hiyo na kama kinavyoanza na futi 3 kama mnavyoona hivi.
Kwa hiyo ni futi 3 kabisa imejaa.
Hii ni futi 3 ambayo imejaa.
Kwa hiyo kama godoro langu futi 3 naweza nikafanya matumizi na mambo yakakaa vizuri.
Ndiyo, kama una godoro lako kama ni la futi 3, basi hili unalitumia vizuri tu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Yaani unataka mwenyewe
Sawa sawa.
Na kama unahitaji kwamba upate futi 3.5.
Unataka kupata futi 3 Sawa sawa.
na nusu. Kwa hiyo futi 3.5.
Ndiyo.
Hapa una just hapa hapa.
Sawa sawa.
Na kama una just hapa hapa kama unavyoona kama hivi.
Rudia tena ujust kidogo, mimi sijaona vizuri. Rudia ujust tena.
Ya. Na ndio ninakuja kama hivi. Unavyoona hivi.
Kwa hapo unavyokisogeza kinasogea kabisa.
Yaani hapo unavyoona
Sawa sawa.
42 ndio hii hapa.
42.
42.
Kwa maana hiyo kitanda kishaongezeka sasa.
Hapa kilishaongezeka.
Ndiyo.
Kwa matumizi yale ambayo unataka utumie kutokana na godoro lako.
Sawa sawa. Kwa hapo godoro langu kama ni ngapi kwa ngapi naweza nikatumia kwa mjibu wa utanuzi ambao umefanyika hapo.
Yaani kwa marekebisho haya ina maana futi 3.5 unatumia.
Futi 3.5 godoro langu naweza nikafanya matumizi fresh.
Bila shida.
Sawa sawa.
Na ukihitaji kusema kwamba labda unataka utumie cha futi 4, kutokana na uwezo wa godoro lako, unahama kutoka futi 3.5 na kwenda futi 4.
Ndiyo. Sawa. Futi 4.
Kwa hiyo na futi 4 sio ya kusema kwamba ni ya kupeleka kwa fundi kutengeneza.
Sawa.
Ina maana kwamba iko ndani kwa ndani humu humu.
Humo humo napata futi 4. Kwenye kitanda hicho hicho.
Hiki hiki kimoja tunaona jinsi mambo yalivyo sasa hivi.
Sawa sawa.
Kama unavyoona.
Ndiyo.
Ina maana futi 4 hii hapa.
Hiyo ni futi 4.
Hii ni futi 4.
Sawa.
Yaani hapa imetoka OG. Inakuja kama unavyoona kama hapa. Futi 4 hii hapa. Ina maana kwamba futi 4 ina maana kwamba imekubali.
Futi 4 naweza nikafanya matumizi.
Yaani matumizi bila shida. Na ukisema ya kwamba mimi cha futi 4 ni kidogo nataka cha futi 4 na godoro langu. Ina maana tayari kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiki hakichoki hiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Naam, subiri kidogo ndugu mtazamaji wa video hii, tukiwa tunaangalia hapa, tupo na wananchi baadhi wanashuhudia tukio hili hapa au kitu kizuri hichi hapa ambapo kinafanyika katika mazingira haya. Unaweza ukashuhudia kitanda chetu kwa mara ya kwanza kilikuwa kidogo. Fundi, ile mara ya kwanza ilikuwa futi ngapi?
Ile mara ya kwanza ilikuwa ni futi 3.
Kwa hapo tumeshatoa vitanda vingapi?
Hapa tumekwisha kutoka, tumeshafika kwenye vitanda 4.
Tumeshatoa.
Mara ya kwanza ilikuwa futi 3.
Ndio.
Kimekuja futi 3.5.
Ndio.
Kimekuja futi 4.
Ambayo hiyo ni futi 4.
Kwa hiyo tunakuja sasa.
Ndio.
Ili tupate kitanda halisia.
Ndio.
Na kingine unachokitaka uwezo wako.
Ndio. Kabla hatujapata kitanda cha futi 4.5, ndugu mtazamaji, ukijaribu kiangalia hiki kitanda chetu hapa kina nguzo 4, lakini pia ukijaribu kuzunguka huku kina miamba ambayo inajitosheleza kabisa. Yaani hii miamba ni minene kabisa. Ukija kuangalia huku mbele kabisa namna ambavyo imesimama huku mbele ina nguzo 4, ambapo hizi nguzo 4 sasa unaweza ukapushi ukasogeza kwa kutafuta size ya godoro lako ambayo unalitaka. Ndugu mtazamaji, endelea kutazama kwa umakini ili tuendelee kujifunza zaidi. Lakini pia hiki kitanda kipo sokoni, unaweza ukatutafuta kwa namba zetu za simu hapo, tutaziweka hapo chini. Kama utakuwa na shida na kitanda cha namna hii, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja au ukatufata online. Tuendelee, ndugu fundi aliyetengeneza kitanda hiki aendelee kutuelimisha zaidi. Tunataka kwenda mbele kabisa, tuangalie tutakisogezaje au tutapataje kitanda cha 5 kwa 6, 6 kwa 6. Fundi, tuendelee na ratiba zetu.
Hapa kinakuja cha futi 4.5 ukione kwanza.
Sawa.
Na mtazamaji ili aweze kuona vizuri, ili asije akasema ya kwamba niliambiwa, lakini kuambiwa na kuona ni vitu viwili tofauti. Tunaangalia kitanda cha futi 4 na nusu.
Sawa. Naam.
Ndugu mtazamaji, unapokuwa unaendelea kuangalia hapa, anayesogeza kitanda ndio mtaalamu mwenyewe akutengeneza kitanda hichi.
4.5 tayari.
Kwa hiyo kama utakuwa na shida na kitanda kama hichi hapa, unaweza ukatupigia simu moja kwa moja.
Hii hapa ni futi 4,
Hiyo tumepata kitanda cha ngapi kwa ngapi fundi?
cha futi 4.5, 4.5.
Futi 4, futi 4.5.
Na kwa yule asiyejua anaweza akasema ya kwamba labda ni kitanda cha futi 5 kwa 6, lakini kwa kadiri jinsi kilivyo kama mnavyokiona hivi, ina maana kwamba tunataka tuingie kwenye kitanda cha 5 kwa 6.
Ndiyo. Sawa sawa. Naam. 5 kwa 6.
5 kwa 6, ambapo sasa katika 5 kwa 6 umekipatia kama ni godoro lako safi, kimetandikwa vizuri, unaota ndoto za kimbinguni.
Sawa. Lakini pia ndugu mtazamaji, unapokuwa unaendelea anasogeza pale na chaga yake, anapokuwa anasogeza na chaga inatanuka, ina maana imedizainiwa kwa tofauti kabisa.
Chaga
Anapokuwa anasogeza pale na chaga yake inasogea, kwa hiyo inaendelea kuendana na usawa wa kitanda au na ukubwa wa kitanda. Kwa hiyo unaweza ukaweka godoro lako pale likakaa vizuri na mambo yakawa mazuri kabisa.
hapa
Hapa tumepata kitanda cha ngapi kwa ngapi fundi?
tumepata kitanda cha 5 kwa 6.
5 kwa 6 ndugu mtazamaji.
5 kwa 6. Sasa ndio unaangalia huku kimekaaje cha 5 kwa 6.
Lakini pia ukijaribu kurudisha rekodi nyuma, kile kitanda kidogo kabisa tulichoanzana nacho, ukijaribu kuangalia kule mbele, hiki cha 5 kwa 6 ni tofauti kabisa kinavyoonekana muonekano kule mbele kabisa. Mtazamo yani muonekano umeshabadilika, imeshaleta picha nyingine kabisa tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kinavyoendelea kuwa bora kabisa. Lakini pia ukijaribu kuangalia hapa nyuma, hiki kitanda chetu kimeendelea kuwa na nguzo zetu zile nne, lakini pia kinaendelea kutoa picha tofauti kabisa.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, endelea kuwa makini wakati tunaendelea na video yetu.
Na hapa kama labda mtu anataka aone jinsi chaga zake jinsi zilivyo, ina maana chaga nazo ndio kama hivi unavyoziona. Chaga ndio kama hizi. Hizi ndio chaga zake ambazo zinatumika kwa kitanda kama hiki hapa. Na kama mnavyoona hizi hapa.
Ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea kuona tunavyokibomoa kitanda chetu, hizi chaga unaweza ukazitoa kwa staili hii hapa, lakini pia atatuelekeza pengine nataka kusafiri, maana hiki kitanda unaweza ukakifungua kabisa ukakitia kwenye mikoba au kwenye mfuko ukasafiri nacho.
Hizi hapa ndio chaga.
Hivi tunavyoenda sasa, anaenda kukisambaratisha, tukione kitanda atakavyokisambaratisha tukianzana na chaga.
Hapa chaga ina maana kwamba ni kama hivi unavyoona mtazamaji, kwamba chaga zake ambazo kama unavyoziona kama hivi, ina maana kwamba
Tuendelee.
Hapa zinaingiliana zote.
hapa tayari, ina maana unavyoniona kama hivi kitanda kina slide, na chaga nazo pia vile vile kama unavyoziona, ina maana zina slide, zinakuja kuanzia kama futi 3, zinakuja kipimo cha futi 3, futi 3.5, inakuja futi 4, inakuja futi 4.5, inakuja futi 5.
Kina
Hapa ni 5 kwa 6.
Ndugu mtazamaji, unapokuwa unaendelea kuangalia pale akiwa na tutafsiria kwenye chaga zetu pale, chaga zetu zinaweza zikasogea, lakini pia unaweza ukazikunja kwa staili hiyo hapo.
Kwa hiyo
Tuendelee na chaga nyingine, tuangalie namna ambavyo unaweza ukaikunja.
na hapa sasa kama mnavyoona hata hizi nyingine nazo pia vile vile, ina maana kwamba haijapishana kama vile ambavyo labda mtu mwingine anaweza akadhani kwamba labda hizi chaga zikoje.
Ndugu mtazamaji, wakati unaangalia anakunja chaga zetu, hii siyo igizo, yani ni live kabisa. Hiki kitanda chetu hiki kimetengenezwa na fundi wetu mtaalamu mkongwe.
Hizi nazo pia vile vile kama mnavyoona, ina maana kwamba nazo ni kwamba zinaenda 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 zinaenda, alafu ina maana kwamba hapa ni 5 kwa 6.
Sawa sawa. Hapo chaga zetu zinasogea kulingana na ukubwa wa godoro lako ambao unataka wewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi chaga kwa jinsi zilivyotengenezwa, ina maana kwamba zimetengenezwa kwa saizi ya 5 kwa 6.
Sawa sawa.
Kwa hiyo basi kama mnavyoona kama hivi, ina maana kwamba hizi nazo unaziweka kama hapa. Yamkini unaweza ukachukua nani formula ya hapa ndani, watu wakapata kuangalia hapa ndani ni kwamba pakoje, pamekaaje, msimamo wake na mfumo wake ni kwamba ukoje.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, ukiendelea kuangalia hapa kitanda chetu kina nguzo tatu. Ukijaribu kuangalia ile nguzo ya katikati, ile ni sapota kwamba wakati tunasogeza kitanda iwe 5 kwa 6, iwe 6 kwa 6, iwe 4 kwa 6, iwe ngapi, yani kadiri ya godoro lako linavyoelekeza. Ile ya katikati ni kama sapota ambayo itasapoti ile chaga isiweze kunepa na uweze kufanya matumizi yako sahihi kabisa. Tuendelee fundi.
Na yamkini kama unavyoona kama hivi, Ina maana kama hapa nimesogeza, na kama nikiwa nimesogeza kama hivi tayari kabisa, kwa yule ambaye alikuwa hajaona kwamba kinakuwaje, ina maana kama hapa tayari mfumo wa hapa ni wa kuanzia sekta ya chini.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, hapo kitanda chetu kimerudi mwanzo kabisa, tukiwa tunatazama kama nakumbuka tulivyoanza kutoa video yetu hapa. Lakini pia hiki ni kitanda kidogo kabisa cha chini kabisa, ukiwa na godoro lako dogo unaweza ukafanya matumizi. Kumbuka hiki kitanda unaweza ukakitanua kulingana na godoro lako. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kitanda, tunataka tukisambaratishe, tuangalie je, naweza nikakisambaratisha kwa staili gani na nikakisafirisha kwa staili gani. Tuendelee fundi.
Hapa
Lakini pia utajua utatumia aina gani ya spana kulingana na ambavyo wamekifunga.
ndio hapa, ina maana sasa kwa wakati huu sasa ninachofanya, ina maana ninafungua hapa, ninafungua kama hivi.
Tuendelee.
Nikishamaliza kufungua kama hivi,
Ndugu mtazamaji, ukiwa unaangalia anatumia spana aina ya star, ambapo hii spana unaweza ukaitumia kwa kufungua kitanda hiki, na hizo ni aina ya nyenzo ambazo amezitumia kwa kufungua kitanda hichi, ambapo hapa sasa huu mwamba tunataka tuutoe sasa huu mwamba. Unaona anavyouchomoa huu mwamba. Tazama kule umeshaanza kudondoka kabisa. Mwamba wetu pale umeshaanza kudondoka. Anataka utoe mwamba wetu kabisa ili asambaratishe kitanda. Ndugu mtazamaji, ukiwa unaangalia tayari mwamba wa kwanza ameshautoa kabisa, na kitanda chetu kimebaki kwa design hiyo hapo. Kwa maana hiyo au kwa mantiki hiyo, unaweza ukatoa miamba yote na ukaiweka sawa. Tuendelee na kufungua sehemu zingine. Ndugu mtazamaji, ukiwa unaangalia hapa, tunafungua nati hizi hapa, tunafungua nati hizi hapa, tunataka kusambaratisha kitanda chetu, lakini pia uendelee kujifunza namna ambavyo mambo yamekuwa ya kidigitali zaidi. Kwa kitanda unaweza ukakisambaratisha kwa mfumo huu, lakini pia unaweza ukakisafirisha. Hapa tunakisambaratisha
hapa ndo tunafungua, tunahitaji tuweke sawa, na ndani ya katika kuweka sawa, na mmojawapo ni kama hivi unavyoona
hapo, anakifungua kitanda chetu kabisa.
hapa tayari.
Ndugu mtazamaji, unaweza kuendelea kuangalia wakati unarudi kwenye picha yetu ya mara ya kwanza kabisa. Tazama, huu hapo ni mwamba wa mkono wa kushoto, hapa ni mwamba wa mkono wa kulia. Ameshasambaratisha fundi, umebaki mwamba wa katikati. Sasa tunataka tuusambaratishe kabisa, yani zibaki mbao, ili tuweze kusafirisha kitanda chetu moja kwa moja. Tazama ndugu mtazamaji. Naam, ndugu mtazamaji, unavyoendelea kuangalia hapo, tunaendelea kusambaratisha kitanda chetu, lakini pia ni katika ubora ambao kimetengenezwa hiki kitanda. Ukikitaka kipo sokoni, tupo tunatangaza soko, unaweza ukatupigia simu au ukatufuata moja kwa moja mtandaoni, tunapatikana.
Basi kama hivi unavyoona, ina maana tunamaliza na zoezi la katikati.
Ndiyo. Naam, anamaliza na mwamba wa katikati, anataka aitoe hiyo nguzo ya katikati.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, ukijaribu kuangalia tayari sasa kitanda chetu kimeshasambaratishwa. Hiyo hapo ni miamba mitatu, lakini pia kuna sehemu ya mbele, kwa maana nikisema kwamba kule ambapo wakati umelala kitakaa kichwa, lakini pia sehemu ambapo mguu utakuwa. Ukijaribu kutazama kwa umakini, hichi hapa ndo kile kitanda chetu ambacho tunaweza tukakisogeza tukapata kitanda cha ngapi kwa ngapi, fundi?
Hiki ni kitanda ambacho ni kimoja kimebeba vitanda vitano kwa kimoja.
Naam, kwa mujibu wa maelekezo ya fundi anasema ni kitanda kimoja, lakini pia kimebeba vitanda vitano. Kwa maana hiyo, kama una godoro lako la saizi yoyote kulingana na unavyotaka wewe matumizi yako, unaweza ukafanya matumizi.
Ina maana kuanzia inchi ngapi? Na zaidi ya yote, kama labda mtu atahitaji kujua undani wake, na kama mtu atahitaji kufuatilia na kwa ajili ya kuweza kupata huduma hii, basi ina maana kwamba naweza nikakutajia namba.
Naam, tunaomba ndugu fundi ututajie namba yako ya mawasiliano moja kwa moja ili mteja wetu atakapokuwa ameiangalia hii video yetu akaipenda, tunaomba tutajie namba yako moja kwa moja ili akupigie simu moja kwa moja ili muweze kuwasiliana, lakini pia uweze kumpa vitu kama hivi hapa. Tunaomba tutajie namba yako ya mawasiliano.
Namba 07 33 65 48 73.
07 ngapi? 33 65 48 73.
Hiyo ni namba ambayo unanitafuta kwa muda wowote ule na unanipata.
Naam, tupo ndani ya Tanzania, lakini pia hapa tupo katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini pia inawezekana unatazama video hii upo nje ya nchi, uko maeneo ya mbali. Hii namba nikitaka kuitafuta kwa njia ya WhatsApp nitakupata?
Utanipata.
Naam, hii namba ya 07 ngapi? Rudia tena namba yako.
07 33 nakuja 65 45 48.
07 33 65 45 48, sorry, 48.
48.
Ehe.
Mwisho 73.
73. Ndugu mtazamaji, ukijaribu kuangalia, huyu hapa ndo fundi ambaye amedesign hiki kitanda. Kwa hiyo kupitia hiyo nambari ya simu unaweza kumpigia simu moja kwa moja mkawasiliana na fundi. Vitanda vyetu tunauza kwa bei nafuu kabisa, ambapo ukiwasiliana na huyu fundi utapata maelekezo moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale ambao wameshiriki kuangalia video yetu. Kama utaipenda video yetu, unaweza ukalike hapo chini ukacomment, lakini pia ukairusha hii link ukaendelea kuisambaza na watu wakaendelea kujua mengi zaidi kuhusiana na utamaduni unavyoendelea, au tukisema ufundi, ufanisi, watu wanavyoendelea kufanya mambo sawa. Shukrani fundi, lakini pia hongera sana kwa utaalamu mkubwa ambao umeweza kutumia katika ubunifu wako kwenye kazi yako.
Asante sana.
Sawa, karibu sana.
Asante.